Promover TV, a home of testimonies.
Kuanzia leo usirizike na hali mbaya utakayoipitia kama utumwa, ila ione hali yoyote kwamba Bwana Mungu wako anaweza kukutoa, anaweza kukuponya. Jamani, haleluya! Unanielewa vizuri wana wa Mungu? Sema amina. Mungu ana nguvu za kututoa, ana nguvu. Shetani, nimalizie pointi hii alafu nikuombee kwa Bwana. Shetani anakujua. Yaani unapozaliwa wewe, shetani anakujua. Anajua ni mtoto wa kike au wa kiume. Anajua nyota yako, utaishije. Nilikushuhudia hapo mwanzo kwamba nilikuwaga mchawi mchawi. Hata ukiangalia kwenye shuhuda huko Promover TV ukasearch Katekela, utakuta shuhuda nimeshuhudia sana sana huko. Bwana atusaidie. Wakati niko mchawi, nilikuwa sio kama mchawi mchawi tu, nilikuwa gwiji kabambe, yaani wanasema wale watu wa Kongo, nilikuwa kabambe. Yaani maana yake hii Afrika Mashariki na Afrika ya Kati yote nilikuwa kwenye chati ya wachawi 47. Na katika Tanzania hii yote, Tanzania nilikuwa namba 7. Kwa hiyo ni kadogo kadogo hako. Si ni kagwiji yako. Bwana tusaidie sana. Mchungaji yeye ni mtu wa Shinyanga, anapajua gambushi. Hizo ndo zilikuwa kona zetu hizo. Site. Zamani zile. Sasa nakwambia haya ila sio yule tena. Nilishaokoka zamani sana, miaka mingi. Hiyo nimebaki ni story. Bwana asifiwe sana. Wakati tulivyokuwa wachawi, nikwambie siri moja uelewe. Mtoto akiwa tumboni tulikuwa tunamjua. Tunamjuaje? Tunamjua kupitia mama yake. Mama yake akiwa mjamzito, hasa wa mama wananielewa, kuanzia miezi 3 huaga kwenye tumbo kuna mstari mweusi unakuaga, unafanyaje? Unajichora. Unachora huku, unachora hivi. Huku unaenda kidogo sana, ila huku unapanda kwa kasi. Miezi 3 unakuwa hapa. Miezi 6 unakuwa hapa. Miezi 9 unafika hapa. Na kila hapo sasa, hapo ndo pana kalenda ya huyo mtoto aliye tumboni. Ndio maana huwa nawasikitikia wanawake mnaoenda kwa waganga wa kienyeji mkiwa wajawazito, mnampeleka kumsaini mtoto awe mali ya shetani. Yaani bora, yani huyo mwanamke ni sawa sawa na yule anayezaa mtoto alafu kitovu cha mtoto unampa mama mkwe, unamuuza mtoto. Ngoja niwaambie hiki kitu, kama hamjui mjue leo. Mama yeyote anayedai kitovu cha mtoto ana agenda ya siri ya chama, sio salama. Muulize vizuri kabla hujampa. Unachokidai unakijua au umeshauriwa? Akikwambia nakijua, nyenyua mwanao, ondoka. Bwana asifiwe. Hivi naongea chonde chonde, si mira hiyo. Hiyo ndiyo lango la nyota ya mtoto. Hicho kitovu hicho, kuna maneno wakikinenea, kuna dawa wanakipaka, wanakiweka kwenye chungu, wanachanganya na mchanga wa bahari, wa makaburini, wakichoma moto wananuia jini matatu, Janatu Turabi, na jini mwingine anaitwa Marina Rimoto, wanaita na jini mwingine Shatua Limufirisi, Wakiweka hapo wanampiga lalu huyo mtoto, hatofanikiwa maisha yake yote, atakuwa zezeta. Ndio yale unakuta amesoma sana hadi form 6, lakini chuo amefeli chuo. Yaani amevuka vikwazo vya la kwanza hadi form 6, ila chuo anaenda kufeli. Ni kuzaa tu, ni kuvuta bangi tu, ni kufanyaje, ni kila anachogusa akiendi. Uliza kitovu chake uliweka wapi wewe? Wamama epukeni. Sio upendo kumpa mama mkwe kitovu. Na kama uko humu mama mkwe unayedai vitovu, ushindwe kwa jina la Yesu. Maana hiyo ni roho ya kichawi. Ukiona tu, naomba nikuchonganishe leo sasa kwa jina la Yesu. Na uwe mjanja. Bora nikwambie hii siri ili uokoe kizazi chako. Na kama upo umeficha kitovu cha mtoto nyumbani, nakupa ushauri wa bure sasa hivi. Ukifika nyumbani usikifiche tena. Chukua, washa moto, kichome, hakikisha kinaungua mpaka kiwe majivu. Unanielewa? Na yale majivu yazoe, nenda huku ukikemea kwa jina la Yesu, tupa shambani, tupa. Kwa kuwa mchawi hataokota punje la jivu. Hataokota, hataweza kuokota punje la jivu. Hana maarifa hayo. Utakuwa umesalimisha mtoto. Ila ukisema eti kwenye ndizi nikakizike, wanakuja kuchukua. Oh, niende chooni nikakitumbukize, ni mlango wa kuzimu, watakuja kuchukua. Yaani umewapa. Dawa ni hiyo tu, kipoteze kwa kukichoma. Amen. Unanielewa vizuri? Kuna mama mmoja aliletaga vitovu kanisani nilipoifichua hiyo siri. Hii nikashangaa mama ana vitovu 38. Nikasema wewe mama unafanya biashara gani? 38. Akasema baba, nimeamua kupona, nimeamua kutubu, nimeamua kuokoka. Ehe. Anaanza kutaja majina ya vile vitovu. Kimoja kimefungwa na kamba nyekundu, kingine kamba nyeusi, kingine nyeupe, kingine tuvitenge vitenge tudogo tudogo tumekatokatwa tumeungwa hapo. Ngoja niwaambie, kuna wengine huwa mna watoto huwa wakilala wanaitwa usingizini. Wanaitwa. Unashtuka tu mtoto anaitika. Na! Abe! Anaongea ongea ndotoni. Ukimwamsha haamki. Tikisa hatikisiki. Kemea wapi? Mpaka muda wake ndo anazinduka. Huyo kitovu chake kimeambatanishwa na karafika. Huna mtoto, una mchawi. Anafundishwa uchawi kwa kutumia nyota yake. Chanzo ni kile kitovu. Kutoka vitenge vitenge wanapounganisha hapo, wanafunga na kitambaa chekundu na cheusi. Wanaenda kwenye makaburi, wanachukua maji ya msukule. Wanatoka hapo wanaenda kisimani. Saa 11 alfajiri wanachukua maji, wanatumbukiza kile kitovu kwenye chupa. Siku 7 wanaondoka nacho mpaka kuzimu. Wanakunenea huko huyo mtoto. Wakimnenea kule kuzimu kwa malikia anaitwa Queen Masa. Akiitwa huyo mtoto kule, kile kitovu duniani ataitika. Mtabaki na kivuli, yeye anaenda huko. Akienda shule atakaa hivi kwenye kiti, ataanza kumuona bibi yake darasani. Mara anaona maandishi yanakatika katika, atachanganyikiwa, kifua kitajaa, anapagawa kama mapepo, anazimia. Mkimleta nyumbani mzima, akienda shule mgonjwa. Hapo sarakasi imeanza ya uchawi ndani ya familia. Kumbe kitu kibaya kilichofanyika, kitovu chake kiko wapi? Je, unanielewa? Bora nikupe siri hiyo uishinde kwa jina la Yesu. Hiyo ni imani za mababu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hivi vitu watu wengi wanaishi maisha ya majuto. Unafika hatua unasema, kwa nini mimi? Mbona mimi hivi? Mbona mimi sio kama watu wengine? Mbona mimi? Kuna mwingine yani ni binti Haujawahi kuolewa, hauna mahusiano, ila ingia ndotoni sasa. Unaota uko baharini, unavikwa pete ya ndoa, umevaa gauni jekundu, mwanaume anayekuvika ni mzungu. Alafu unatoka ndotoni sasa, unaamka unajikuta moyo unaenda mbio. Ingia kwenye mahusiano sasa. Kila mwanaume anayekuja mnaanza vizuri, hapaishi mwezi au mwaka, mmeshaharibika mahusiano, unabaki mwenyewe, yeye kule anaoa. Yaani unakuwa wewe ni barabara ya kupitia wengine wafanikiwe. Si wewe shida. Huo ndo unaitwa utumwa wa kiroho. Hilo linaitwa agano la ndoa za majini. Na hivyo vifungo ni ibada za kale za mababu. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunayachukua maovu yao. Maana yake unalipa mateso kwa dhambi ambazo waliozifanya hawapo. Lakini nataka niwaambie wana Dar es Salaam, kufa kwa Yesu msalabani haikuwa bure, ilikuwa ni ushindi wa sisi kanisa lake, ili tutoke kwenye hiyo beria ya hicho kifungo, tuwe huru, tufanikiwe kiroho na kimwili. Haleluya, Bwana asifiwe. Si umechoka? Unataka tuendelee kidogo? Bwana atusaidie sana. Kwa usione maisha yako hayana struggle, kila unachokifanya kama hakiendi, kila unachokigusa kama ni hasara. Wengine mnaanza nao pamoja, wanafanikiwa, wananunua magari, ila wewe hata baskeli haipo. Mnaanza kazi pamoja, wewe unaambulia kufukuzwa, wenzako wanapanda vyeo, ulioanza nao mahusiano wao wana familia, ila wewe hata kakusingiziwa, hata kale kabebi hakapo. Ujue sio shida yako, umelisi utumwa usiokuwa wa kwako. Nataka nikwambie, Mungu wetu ana nguvu kukutoa kwenye huo utumwa. Jina la Yesu halikuja bure, lilikuja kututoa kwenye hilo giza. Ndiyo maana alisema mwana alikuja kuwapa uzima, nao wawe na uzima, kisha uzima tele. Bwana asifiwe sana. Naomba uchukie hizo hali, uchukie hizo hali, na tutafakari kama Gideoni, na tuchukue hatua kama Gideoni. Mungu wa Gideoni yupo hapa, yupo hapa Mji Mwema, yupo hapa, yupo hapa Mji Mwema. Jamani, haleluya! Yupo hapa Mji Mwema, Mungu wa Gideoni, na hata kupita. Sema amen. Usisahau Mungu yupo hapa, yupo. Kuna mtu mwingine unakuta ukilala unaota ndoto tu unakula vyakula tu, unaota unakula manyama tu, unaota hadi wakati mwingine unaambiwa kula na hii, kula na hii, hapana nimeshiba, kula na hii tu, kula tu, nimeshiba, nimeshiba, na unashituka ndotoni, is it true umeshiba ndotoni? Na umeshiba kweli? Halisia ni kitu gani? Ndoto za kulishwa vyakula ndotoni ni sawasawa na ndoto za kufanya mapenzi, sex, ukiwa ndotoni. Hizi ndoto mbili ni utumwa pia, ambazo zinawakilisha muhuri na alama ya umiliki wa milango ya kuzimu juu ya hatima ya nafsi yako. Ni muhuri namna gani? Chakula ni umiliki wa kwamba popote utakapokuwa, kokote utakakokwenda, wewe ni mali yao. Wakikutaka watakupata kwa wakati. Ndio maana huyu mtu anayeotaga anakula, Anaweza hata akawa mtumishi kama Katekela, akaombea watu wengine wakapona, ila pale wamepona tu, wewe ndo unaanza kuugua ule ugonjwa wao, tena unazidiwa. Wakati mwingine unaombea wengine kwa shida zao zinapona, zinatatulika, lakini ya kwako wewe haitoki. Umefunga, unaomba, unashirikisha watu, mnaomba pamoja, yani unahangaika, unapambana mpaka unachoka. Lakini pindi unapotarajia kwamba Bwana amenijibu, Bwana anakwenda kunijibu, unaota unakula. Ukila tu unaamka. Ohoho. Yaani kazi bado inaendelea, mateso ni yale yale. Shida sio kwamba Mungu amekuacha. Ni Midiani imeingia Kanani. Na kinachotakiwa iondolewe Midiani ndani ya nini? Ndani ya Kanani. Ili iondolewe, Gideoni anatakiwa aseme yuko Bwana Mungu wa Israeli, hata sasa yuko hapa, akitokea shida zangu zote zimekwisha. Fika mahali na wewe weka msimamo kwamba nataka Bwana useme neno kwa ajili yangu. Nataka Bwana useme uamuzi juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya afya yangu. Watu wanashindwa kusaidia, ila Mungu hashindwi. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu bado anaweza. Yale yaliyokushinda wewe kwake yanawezekana. Acha kukata tamaa, acha kuwaona wanadamu, acha kuamini vita ambayo adui ameileta kwako. Madaktari wamesema nini? Shambulio la adui limefanya nini? Uchumi wako umekuwaje? Acha kuiona historia yako. Wengine unajifikiria unasema kwenye familia yetu hamna anayefanikiwa, hata mababu zetu walikuwa masikini. Nataka nikwambie wewe, kwa uwezo ulionao Mungu atakutumia, utaokoa na ndugu zako. Hautakufa ukiwa na majuto, hautakufa ukiwa masikini. Mungu aliyetenda kwangu akatende na kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Neno hili likujenge na likuimarishe. Sasa nataka niombe kwa ajili yako. Simama juu. Na wimbo huu ni maombi. Hatuna tumaini jingine. Na ile damu ya Yesu inaanza kufanya historia mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba uimbe kwa sauti yako. Imba kwa sauti yako. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi, mawimbi yakinipiga, nguvu zake nizona. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba Ni salama, haleluya, ndiye mwamba, ni salama. Nikiitwa, nikiitwa hukumuni, rohoni, rohoni na amani, nikivikwa, nikivikwa haki yake, sina hofu, sina hofu mbele zake, kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba, ni salama, haleluya, ndiye mwamba, ni salama, haleluya, ndiye mwamba, ni salama. Funika macho yako sasa. Roho Mtakatifu ananiambia maneno haya. Kuna mtu hapa, yale yote tuliyoyazungumza kwenye somo ni moja kati ya vitu unavyopitia kwenye maisha. Kwa kiwango kikubwa umefika mahali maisha yako huelewi. Huelewi utaenda wapi, huelewi utaishia wapi. Umefika mahali umejikatia tamaa mwenyewe. Unaona kama dunia nzima uko peke yako. Unaona ni kama Mungu amekuacha. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia niseme na wewe. Anasema nikwambie, yeye ni niko, ambaye niko, alikuweko, yuko na atakuweko. Hajawahi kupungua nguvu za kukusaidia. Tangu ulipoanza kupitia vita na mateso, alikuwepo na wewe. Ndio maana ni wengi wamekufa, ni wengi wamepotea, lakini wewe bado upo. Ni kwa sababu yeye amesema uwepo, na amesema kwa maneno haya, chukua hatua sasa, kama ulivyosikia wiki hii, mwezi huu, mwaka huu ni mwisho na ni ukomo wa majuto na mateso kwenye maisha yako na familia yako na nyumba yako. Na ameniruhusu nitamke neno kwa ajili ya maisha yako. Na nikiwa natamka neno, kama ukiweza kuomba, mwambie Mungu kitu chochote unachohitaji afanye kwenye maisha yako. Yeye si dhalimu, yupo, anakusikia. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, wewe si kiziwi hata usiyasikie maombi ya watoto wako. Wewe si kipofu hata usione uchungu na machozi ya watoto wako tunayolia mbele zako kwenye madhabahu yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Wewe unalijua pito la mama huyu, pito la baba huyu, pito la kijana huyu, pito la binti huyu, kupitia magonjwa, kupitia vita ya ndoa, kupitia kesi hiyo, kupitia shida ya uchumi, kupitia vita ya familia, teso la uzao. Wewe Bwana unaona, wewe Bwana unajua, na mkono wako ni wazi, ni halisi, si ficho. Upo Bwana kwa ajili yetu, upo Bwana kwa ajili ya watu hawa. Wewe Mungu uliyesimama na Gideon ukamwambia enenda kwa nguvu zako, kwa uwezo wako huu, ukawaokoe Israeli kwenye mikono ya Midiani. Hata Gideoni alilia Akasema nitawaokoa watu hawa kwa namna gani? Maana mimi ni maskini na ndiye mdogo kwenye ukoo wa Manase. Lakini Bwana ulisema haijalishi, nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga adui zako kama mtu mmoja. Bwana, kwa maneno haya, yule malaika uliyemtuma kwa mtumishi wako Gideoni, asante kwa kumtuma katika kanisa hili Mji Mwema. Bwana wa ajabu, ninaiachilia nguvu ya ushindi juu ya vita vya gereza, juu ya utumwa aliyopitia mtu huyu, utumwa wa uchumi, utumwa wa ajira, utumwa wa ndoa, utumwa wa uzao, utumwa wa kazi, utumwa wa afya. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru gereza la mateso, ninaamuru gereza la magonjwa, hilo lango la huzuni ninaliagiza litengwe mbali na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana, mwana wa Mungu Yesu, umedhihirishwa, uzivunje kazi zote, kazi zote za shetani. Nami ninatamka kuvunjika, kuvunjika kwa falme zote, mamlaka zote, tawala zote, nguvu zote za kipepo, za kichawi, magereza yote ya kuzimu, ninayarani kwa maisha ya watu hawa, ninayarani kwa maisha ya watu hawa. Tangu sasa, Roho wa uzima, achilia uzima kwao, kwenye uchumi wao, kila jambo kwao likahuishwe tena katika jina la Yesu. Vifungo vyote vikavunjike, wakafunguliwe sawa sawa na haja za mioyo yao. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, ni Mungu utendaye haya, katika jina la Yesu, amen. Tamka maneno haya kwa ushindi. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya. Nimeyapokea kwa ushindi na ninapokea badiliko. Mimi si mtumwa tena, wala sio miliki tena, sio miliki tena ya mali ya shetani, wala vifungo vyote vya maagano yoyote. Kwa kupigwa kwako Yesu, mimi nimepona, na uzao wangu, na ndoa yangu, na uchumi wangu, na kila jambo langu. Akili zangu zikafunguke kwa ajili ya uchumi, afya yangu ikafunguke ikawe na uzima, familia yangu ikafunguke ikawe na amani. Kwa jina la Yesu ninatabiri ushindi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Mungu awabariki sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.